Ndugu wanahabari na wananchi wote, napenda kuchukua fursa hii kuifahamisha jamii kuhusu dhana ya hedhi salama ambayo tunaadhimisha kesho kitaifa mkoani Kigoma, kuwa jamii imekuwa ikijiuliza maswali mengi juu ya hili swala. Maana ya hedhi salama ni kwamba msichana au mwanamke anapokuwa katika siku zake anatakiwa kuwa katika mazingira salama. Hilo ndio swala la msingi zaidi, kwamba msichana au mwanamke anapokuwa katika siku zake za hedhi anatakiwa awe katika mazingira salama ambapo huduma zote muhimu anatakiwa awe nazo, ikiwemo moja, miundombinu kama vyoo ambavyo ni salama, vyoo vyenye usiri au sehemu za haja ndogo au haja kubwa, maji safi, taulo za kike ambazo ni safi na vifaa vingine salama vya kujistiri na utupaji salama wa vifaa hivyo au taulo za kike zinapokuwa zimetumika. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo tunasema sisi akiandaliwa msichana au mwanamke yoyote wakati wa hedhi yake, haya ndio mazingira salama ambayo tungependa jamii ya Watanzania iweze kuyatambua na tutoe ushirikiano kwa dada zetu na kwa mama zetu. Kwa muktadha huo, miundombinu isiyokuwa rafiki kwa wasichana au wanawake wakati wa hedhi ina athari mbalimbali za kiafya ambazo ni pamoja na kupata magonjwa kama vile maambukizi kwa njia ya mkojo maarufu kama UTI yanayoweza kusambaa zaidi na kusababisha maambukizi kwenye mji wa uzazi, na mara chache pia inaweza ikasababisha hata ugumba kama maambukizi yanaweza yakafika mbali na yakakaa muda mrefu. Kwa mnaweza mkaona uzito wa hili swala la usafi au usalama wakati wa hedhi. Aidha, ilionekana kuwa wasichana wengi huwa wanapata changamoto za kumudu gharama za taulo, kupata maji salama pamoja na vyoo bora wanapokuwa katika hicho kipindi, especially kwenye mashule na taasisi mbalimbali chini yetu. Kwa mantiki hiyo, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu shuleni, vyuoni na katika jamii kwa ujumla, ikiwemo kuwashirikisha wanaume waweze kufahamu umuhimu wa hedhi salama kwa ujumla wake. Vilevile napenda kuzungumzia kikwazo cha imani katika kufikia malengo ya hedhi salama. Baadhi ya jamii wana imani potofu kiasi cha kuwa na unyanyapaa, hivyo kuwa ni ngumu kuweka mipango ya maendeleo ya kuboresha usafi na hedhi salama hapa nchini. Jamii nyingi zinahusisha hedhi na uchafu au najisi. Hali kadhalika, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi huhusishwa kuwa msichana au mwanamke ametoa mimba au amejamiana na mume au na mtu mwingine au anadanganya kusingizia. Hizi ni imani potofu. Sisi kama jamii ya Watanzania ni vizuri tukaziacha kwa sababu hazina ukweli wowote. Swala la hedhi ni swala la kibaiolojia, sio ugonjwa wala sio najisi wala sio uchafu, bali ni mabadiliko ya kawaida ya binadamu katika mzunguko wake wa kibiolojia na maisha ya kawaida. Napenda kusisitiza kuwa tutumie maadhimisho ya mwaka huu ambao ni kesho kuhamasisha na kuwakumbusha wananchi na viongozi mbalimbali wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, wanahabari pamoja na jamii kwa ujumla kutambua kuwa hedhi salama ni afya na ni baraka ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Nimechukua hatua ya kuvunja ukimya. Nawe chukua hatua hii kwa pamoja, tuungane kuelimisha, kuhamasisha jamii kuachana na mila na desturi potofu kuhusu hedhi na kuhakikisha upatikanaji wa huduma za vifaa za kujihifadhi, hasa taulo za kike sehemu zote kwa makundi yote, hata kwa kuwa na bei elekezi ambayo itakuwa nafuu kwa wenzetu wasichana au watoto wa kike. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani ambayo kitaifa kama nilivyosema yanaadhimishwa kesho mkoani Kigoma, ni waombe wananchi wote waweze kushiriki kikamilifu ili waweze kupata elimu sahihi ya kuweza kusaidia hili eneo.
Lakini tukio hilo la kesho litaambatana na matukio mbalimbali katika kuhamasisha jamii. Moja, kutakuwa na kutoa mafunzo ngazi ya jamii, shuleni na vyuo ili kuongeza ufahamu juu ya masuala ya hedhi salama. Vile vile kutafanyika maonyesho ya shughuli mbalimbali za masuala ya hedhi salama na ujasiriamali na michezo huko Kigoma. Vile vile kutafanyika uhamasishaji kwa njia ya marathon, maana ya kukimbia, Run for Health Salama, ili kuongeza hamasa kwa jamii na kukusanya rasilimali fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kununua vifaa.